Hafla hiyo iliyohudhuriwa na waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery na gavana wa Kwale Salim Mvurya ilishuhudia jamii ya Wamakonde wakijitokeza kwa wingi kusajiliwa kuwa Wakenya. Vijana kwa wazee wakipiga foleni kuhudumiwa na maafisa kutoka idara ya uhamiaji waliochukua stakabadhi zao muhimu zitakazosaidia katika kuwasajili.
Kufikia tarehe 10 mwezi wa 11, kila mtu hapa atakuwa amesajiliwa na ako na kipande yake.
Wale ambao walikuwa wametumia chini kichini chini wakachukua hizo vipande, tafadhali rudishe kipande wenyewe.
Shida zote zilizokinikabili sasa naona sasa zitaisha.
Hatua hii ikijiri wiki mbili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo wapewe vitambulisho baada ya kuandamana kutoka Kwale hadi Ikulu ya Nairobi. Kwa miaka 69 jamii ya Wamakonde hawakuwa na kwao, kwani walitolewa nchini Msumbiji na kuletwa humu nchini na wakoloni kufanya kazi kwenye mashamba ya makonge na miwa. Wamakonde humu nchini wanakadiriwa kuwa 5,000. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.